Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM mkoa wa Dar es Salaam Hadija Ali Saidi pamoja na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Wazazi Cup Shaffih Dauda leo wameongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, lakini kubwa ni uzinduzi wa Wazazi Cup 2024 ambayo inafanyika Dar es Salaam katika uwanja wa Bandari, na Jumamosi ya Julai 20, 2024 ndo atazindua rasmi mashindano hayo kwa mgeni rasmi kuwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Doto Biteko.
Uchungu wa mwana, wazazi, wazazi, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dar es Salaam hoi hai. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu. Leo tarehe 18 mwezi wa 7 2024 tumekutana tena Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, moja ya jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, katika ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, tukizindua Wazazi Dar es Salaam Super Cup 2024 msimu wa pili. Mwaka jana 2023 tulizindua rasmi Wazazi Dar es Salaam Super Cup. Ni mchezo na mashindano ya mpira wa miguu ambayo yameshirikisha kata 102 za mkoa wa Dar es Salaam, na sasa wakaunda timu za majimbo katika majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo tunazindua ligi ya Wazazi Dar es Salaam Super Cup ngazi ya mkoa baada ya kutamatisha mashindano ya ngazi ya kata yaliyounda timu za majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Tunazindua leo rasmi kwa kuwapa jezi majimbo 10. Kila timu ya jimbo itapewa jezi, itapewa mpira, lakini tutaonyesha vikombe ambavyo vitatolewa kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na wale ambao watakuwa washindi katika kategori zetu 10 kama sio 9. Kwa hiyo nitoe fursa hii ama nichukue fursa hii kueleza wana CCM wa jumuiya ya wazazi, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 20 mwezi wa 7 2024 ndani ya viwanja vya Bandari wilaya ya Temeke tutazindua Dar es Salaam Wazazi Super Cup pale siku hiyo kwa kishindo kikubwa. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko na Waziri wa Nishati na Madini, lakini ni mneki wa wazazi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Nichukue fursa hii kuwakaribisha wote wanajumuiya ya wazazi na wana Dar es Salaam kuhudhuria viwanja vya Bandari tarehe 20 mwezi wa 7 katika uzinduzi wa ligi ya wazazi Dar es Salaam Super Cup ambayo tutakwenda kwa wiki tatu. Fainali zake zitakuwa tarehe 17 mwezi wa 8 2024. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuitia shime wanajumuiya, lakini wana CCM na wananchi wa Dar es Salaam. Wazazi Dar es Salaam Super Cup ina malengo makuu. Kwa nini tuna Wazazi Dar es Salaam Super Cup ndani ya jumuiya ya wazazi katika mkoa wa Dar es Salaam? Moja, kutoa elimu ya malezi chanya kwa vijana wetu kupitia michezo, lakini pili, kuleta umoja, mshikamano na kujenga mahusiano bora baina ya jumuiya, chama, serikali na wananchi wetu kwa jumla. Mwaka huu 2024 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Wazazi Dar es Salaam Super Cup inakwenda na kauli mbiu inasema wazazi ndio mtaa, tukimaanisha wazazi, jumuiya ya wazazi iko mbele katika kuhakikisha ushindi wa Chama cha Mapinduzi wa serikali za mitaa 2024 na 2025.
Kama kamati ya mashindano ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, kwanza tunatoa hofu na kuwapa confidence ya kwamba mashindano ya mwaka huu ya mwaka wa pili yanakwenda kuwa bora zaidi ya mashindano ya kwanza. Na ubora huu unatokana na maandalizi kabambe yaliyofanywa chini ya uangalizi, uongozi wa mwenyekiti wetu mwasisi wa haya mashindano Bi Hadija, pamoja na kamati nzima ya utekelezaji Ya Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi jukumu letu ilikuwa ni kuyaratibu mashindano kuanzia kwenye ngazi za awali kabisa kule katika ngazi ya kata, na tumefanikiwa kumaliza mashindano na kupata timu ambazo zitakwenda kucheza katika hatua ya mkoa, kwa maana timu za majimbo 10 ya mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya tarehe 20 mwezi huu, kwa maana ya Jumamosi, ndio tunazindua mashindano uwanja wa Bandari. Mechi iliyotangazwa na mheshimiwa mwenyekiti ya ambao wajumbe wametoka kujigamba hapa, hiyo itakuwa ni mechi ya kwanza kabisa ambayo itakuwa inakata utepe. Lakini mechi, naomba nitumie nafasi hii kuitangaza mechi ya kwanza kabisa, ingawa kuna baadhi ya wajumbe kutoka kwenye baadhi ya majimbo walikuwa hawataki hili zoezi nilifanye, kwa maana ya kutangaza mechi ya ufunguzi hiyo siku ya Jumamosi, especially kwa wahusika wa mechi walikuwa hawataki hii mechi tuitangaze kwa sababu ambazo wanazijua wao wenyewe, ila watatusamehe. Jimbo la Temeke ambao watakuwa wenyeji wetu siku ya Jumamosi watacheza na jimbo la Kinondoni. Hiyo itakuwa ni mechi ya ufunguzi ya kundi A. Tuna majimbo 10 yamegawanywa kwenye makundi mawili. Kundi A lina majimbo matano kwa maana ya jimbo la Temeke, jimbo la Kinondoni, jimbo la Segerea, jimbo la Ubungo pamoja na jimbo la Kigamboni. Haya ndo majimbo matano yanayounda kundi A. Kundi B kuna jimbo la Ilala, jimbo la Kibamba, jimbo la Mbagala, jimbo la Ukonga pamoja na jimbo la Kawe. Haya ndo majimbo matano ya kundi B. Kwa hiyo zitapigwa game hapo, zitapigwa game kwa maana kila mmoja kucheza na mwenzie katika hatua ya makundi, na watakaokuwa wamepata pointi nyingi katika kila kundi, wawili wa juu watapata tiketi ya kuingia hatua ya nusu fainali. Mshindi wa kwanza wa kundi A atacheza na mshindi wa pili wa kundi B, na mshindi wa kwanza wa kundi B atacheza na mshindi wa pili wa kundi A. Baada hapo watakaoshinda watakwenda kwenye fainali ambayo itapigwa tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mwenyezi Mungu akitujalia uhai tutaipiga fainali pale pale uwanja wa Bandari.